Tuko na Tony Rashid, mmoja kati ya mabondia wakubwa sana hapa Tanzania, na alikuwepo kwenye pambano ambalo limefanyika Ubungo Plaza hapa. Tony Rashid, wewe ni mmoja kati ya mabondia wakubwa sana. Umeona pambano kati ya Sabelo Ngabinyana ambaye ushawahi kupambana naye, lakini umeona pia pambano ambao wamekutana na Oscar Richard. Kwa namna moja ama nyingine, wewe ni bondia, umelionaje pambano lenyewe?
Pambano ni zuri na pambano ni la viwango, wameonyesha ambacho walikuwa wamejipanga kwa muda mrefu. Ni pambano zuri na kama tulivyoona ubingwa umebakia na ushindi umebakia Tanzania, jambo zuri.
Umeonaje sasa? Umemwona vipi kwa maana ya Oscar Richard mwenyewe jinsi alivyopigana na Sabelo?
Kama nilivyokuambia pambano ni zuri, wameonyesha viwango vya kutosha, wote ni mabondia wazuri.
Wewe ulishawahi kupambana na Sabelo, alikuwa hivi alivyocheza au kuna mabadiliko?
Nimeona kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko.
Ndio.
Nini ambacho kimebadilika?
Alikuwa ana force sana, anacheza ndani sana na anacheza ngome nyingi. Ndio kitu ambacho nimekiona. Alikuwa sio kama mara kwanza alikuwa anatembea, alikuwa anacheza mbali, alikuwa anacheza na mimi. Ila kwa Oscar alikuwa anacheza karibu, yani ilikuwa ni fighting.
Ni kama alikuwa anataka KO hivi.
Nafikiri kitu.
Hebu zungumzie ubora wa Oscar kwenye pambano hilo mpaka umeonekana kama kafanya vizuri mpaka kuibuka na ushindi.
Amecheza vizuri na alijipanga, alifanya mazoezi, ndio maana kaibuka mshindi. Kwa hiyo ni kacheza vizuri kama tulivyoona nafikiri.
Na watu wanaweza kasema bwana Oscar pengine kabebwa, Oscar Richard. Wewe umeliona kabisa, hebu ambie watu kama amebebwa au kafanya vizuri.
Amefanya vizuri na majaji sidhani kana kwamba wamefanya kitu ambacho ni cha makosa, hapana. Wale pale majaji wametoa kama tulivyoona, wote watatu wamempa, amefanya vizuri.
Umeonekana kwenye pambano hili na hujaonekana muda mrefu pia kuingia kwenye ring. Hebu tuambie pengine kutoka umecheza utaelekea kupambana nani?
Kambi yangu bado ipo inaangalia tutacheza na nani, lakini soon tu tutarudi katika ringi, nafikiri tutaonyesha vitu ambavyo tulikuwa tumejipanga navyo kwa ukimya wa muda mrefu.
Umemwona Oscar Richard? Maana yake uko kwenye uzito wako, kama kacheza na Sabelo Ngabinyana uko kwenye uzito wako. Hebu tuambie kwa uzito ambao uko nao. Maana yake wewe unaweza kupigana naye, si ndio?
Inawezekana na mapromota akiweka pesa, kambi yangu ikukubali, uongozi wangu wakisema tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Kwa hiyo Oscar Richard, hebu mwambie Oscar Richard mwenyewe kwa kumwambia. Oscar ndo namwambia hapo kwenye kioo, mwambie utamfanya nini Oscar Richard.
Siwezi kumwambia nitamfanya nini, ila kwa Tanzania hii yoyote yule pale mapromota wakiweka mkwanja mezani, kambi yangu ikasema tunaenda kufanya kazi, tunafanya kazi. Kwa hiyo bondia yoyote Tanzania, sio Oscar, sio nani, na nimesikia wengi tu wananitaka, afu hata mwenyewe nawataka, hapo nina sumu nyingi sana.
Hebu wataje wanaokutaka nani na nani?
Wanajijua, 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 wanajijua.
Wanajijua? Sio mbaya ukiwataja, wewe wataje tu. Sasa ulikuwa unaongea na mimi.
Ndio,
Sasa mimi hata usiongee na mimi.
ndio,
Ongea na Oscar Richard mwenyewe, ndio kwenye TV hapo unavyoona kwenye TV hapo.
ndio.
Mwambie sasa Oscar Richard mimi na nini na nini, mimi fulani fulani, jitambulishe jina lako alafu mwambie unamtaka.
Hapana, mimi sijamtaka bondia yoyote, ila anayenitaka na mimi namtaka,
Kwa hiyo Oscar Richard nisimame kama mimi ndo Oscar Richard, kwamba mimi nakutaka wewe, alafu unasema Oscar unaona nitaka, sio?
na mimi nakutaka
Oscar Richard hapo anamwambia.
wewe. Si Oscar Richard unaniambia wewe, si unanitaka na mimi nakutaka.
Kwa hiyo unaona kama raundi ya ngapi Oscar Richard atakapasuka?
Raundi yoyote, na sio Oscar tu. Fadhili Majiha alinitaka,
Fadhili Majiha anakutaka.
alinitaka.
Alikutaka. Na wewe unamwambia Oscar na Fadhili Majiha anakutaka.
Na mimi Fadhili Majiha namtaka muda wote, saa yote, mapromota wekeni kazi, Fadhili Majiha namtaka
Fadhili Majiha ni namba moja, ni boxer namba moja kwa Tanzania. Na wewe alikupokonya kijiti ka namba moja, unataka ukirudishe kwako tena?
mapema tu, mapema tu. Alafu yani kwa Tanzania hapa watoto wadogo wote, watoto wadogo, ila siku watu waje waamini kana kwamba mimi ninachokiongea. Alafu sipendagi kuongea sana, waweke kazi
Fadhili Majiha aje.
yoyote yule. Fadhili Majiha namtaka.
Hebu tuambie sasa, kwa kipindi hichi ambacho nakuaga kimya kimya, huwa unafanyaga vitu gani? Pengine Watanzania pia wafahamu.
Mimi ngumi ndo kazi yangu, ngumi ndo kazi yangu, so muda wote nakuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo asubuhi mazoezi, jioni mazoezi.
Mchana naendelea na mitikasi mingine tu. Kwa hiyo mazoezi kama kawaida kila siku.
Mwaka 2024 mipango yako ikoje? Pengine mwaka umeshaisha 2023, 24 unaanzeje?
Nafikiri hilo swala ni ambalo wanalo uongozi wangu, kwa sababu wenyewe ndio wanapanga kila kitu na mipangilio. Tunatoka hapa tunaenda hapa kufanya nini.
Au unatoka nje labda ukapigane Marekani, Uingereza, si wa wapi na wapi? Hebu tuambie, labda kuna siri hizo tupenyezee kidogo.
Mitikasi kama hiyo ipo. Yeah, ipo. Anything can happen. Yaani muda wote, saa yote hivyo yani.
Bwana, huyu ni Tony Rashid. Utakuwa unakumbuka huyu ndio Tony Rashid ambaye alipigana na Sabelo Ngabinyana ambaye alikuwa anapigana na Oscar Richard, na mwisho wa siku Oscar Richard alishinda. Ndo kama hivyo tulikuwa tunawapiga naye story. Bwana Tony Rashid, mimi nakushukuru sana.
Poa poa.
Nakutakia kila laheri ya mwaka 2024.
Asante.
Naam.